Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo duniani, nikukaribishe katika kipindi maalum ambapo leo nipo ndani ya makao makuu ya AL-HIKMA FOUNDATION, na hapa nilipo nipo ndani ya ofisi yangu kama mkurugenzi mkuu wa taasisi hii ya AL-HIKMA FOUNDATION, ambapo leo nimekuja kivingine nikiwa na jopo la walimu katika walimu wangu wa shule yetu ya AL-HIKMA English Medium Nursery and Primary School, ambapo nimewaita rasmi walimu hawa kuwapongeza kwa dhati kabisa kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya siku zote, lakini pia kwa matokeo mazuri kabisa ya darasa la saba ya mwaka huu 2019. AL-HIKMA FOUNDATION ni kituo cha elimu ambacho kinajihusisha na mambo mbalimbali, lakini kubwa ni masala mazima ya elimu, kwa sababu penye elimu ndiyo pana mafanikio na elimu ndiyo chanzo cha maendeleo duniani, ambapo alhamdulillah mpaka sasa tuna shule 4 na bado tuna malengo ya mbali sana kwa taufiki ya Rahman aliyefundisha Qur'an. Leo hii nataka nikuletee matokeo ya darasa la saba ndani ya mwaka huu 2019. Shule yetu ya AL-HIKMA Primary imekuwa ni shule ya kwanza katika kata yetu hii, kata nzima hii ya 14 hapa Temeke. Lakini pia imekuwa ni shule ya tatu katika wilaya nzima hii ya Temeke kati ya shule 92. Lakini pia imekuwa ni shule ya 19 katika mkoa huu wa Dar es Salaam kati ya shule 459. Na kitaifa imekuwa ni shule ya 159 kati ya shule 9929. Kwa picha hii unapata kwamba namna gani kazi nzuri iliyofanywa na walimu hawa walio mbele yako. Nizungumzie tu matokeo haya ya ndani ya manispaa ya Temeke. Mpenzi mtazamaji, hii manispaa yetu ya Temeke ni manispaa ambayo ni kubwa sana, na idadi za shule zilizopata kufanya mtihani wa darasa la saba mwaka huu ni zaidi ya shule 92 hizi, lakini kikawaida hizi shule zimegawanywa katika makundi makuu mawili. Kuna zile shule ambazo idadi ya wanafunzi wao au watahiniwa wao ni kuanzia 40 na kushuka chini au 39 kushuka chini. Hawa wanawekwa katika fungu moja, na wale ambao wanafunzi wao wanaanzia au watahiniwa wao wanaanzia 40 kwenda juu, hao nao ni wengine. Kwa hiyo sisi tumekuwa shule ya tatu katika manispaa ya Temeke ndani ya kundi la pili, yani shule ambayo ina idadi ya wanafunzi watahiniwa ambao idadi yao huanza kuanzia 40 na kwenda juu. Na ndio maana AL-HIKMA FOUNDATION mwaka huu wanafunzi wetu walioshiriki katika mtihani wa darasa la saba ni 144. Kwa hiyo kuna wale ambao wanafunzi wao idadi iko chini na kuna wale ambao wanafunzi wao idadi iko juu. Kwa maana hiyo zingejumlishwa zote kwa pamoja, pengine hata hii nafasi yetu pengine ingelikuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tumo katika ushindani wa wale ambao ni wanafunzi wengi, na kuna wapo ambao wapo katika ushindani wa wanafunzi wachache. Lakini mengi zaidi atafafanua mtaaluma wetu mkuu insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nichukue fursa hii Kwanza kufurahi kwa matokeo, lakini pia kuwapongeza walimu kwa jitihada walizozifanya, kwa sababu idadi ya wanafunzi ni kubwa ukilinganisha na shule zingine. Pamoja na kwamba idadi ya wanafunzi ni kubwa, lakini shule tumeweza kupata wastani wa 204.6, kwa maana kwamba ni bendi ya tatu kwenye ile rank ya performance, ina maana tunaingia kwenye green. Kwa maana hiyo walimu wamejitahidi, niwapongeze. Lakini pongezi zangu za zingine zielekee kwa mkurugenzi mkuu, kwa sababu sio mwoga wa kufanya. Ingekuwa kuna baadhi ya wakurugenzi wanaogopa kuona wanafunzi wengi, anahisi wanafunzi wanaweza wasifaulu vizuri, lakini ni mkurugenzi ambaye anatekeleza yale ambayo tunayaomba tunayapata, pia yale ambayo walimu wanayaomba wanayapata. Kwa hiyo hiyo ni chachu ya mafanikio kwa upande wa walimu na wanafunzi pia. Hakuna ambacho kinakuwa kinalegalega. Kwa hayo tu niseme tumefanya vizuri. Nimsihi mkurugenzi asisite kufanya zile jitihada ambazo anazifanya. Kwa sasa nimkaribishe mkuu wa shule Alhaji wetu mpya huyu. Nimkaribishe, tulikuwa naye bega kwa bega na alitusupport katika kutengeneza matokeo mazuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nichukue fursa hii kwanza na mimi kumshukuru mkurugenzi wetu Sheikh Nurdin Kishki ambaye amekuwa na sisi akitusapoti, akitushauri na kutuelekeza hapa na pale, lakini pia kufanya kituo hiki cha elimu kama vile ni sehemu ambayo tunaishi kama familia. Hii imesaidia kwa kiwango kikubwa sana kupata matokeo haya mazuri. Lakini pia nisimsahau msaidizi wangu wa karibu ambaye ameongea hivi punde, Mr. Muhammad Abdallah Msema, ambaye ni mwalimu wa taaluma. Yeye amekuwa akifanya kazi kwa bidii toka saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, na mara nyingine anaondoka pa usiku. Hiyo yote katika kutufanya tufanye kazi kwa pamoja na kupata matokeo haya mazuri. Lakini tusisahau Al-Hikma Primary School yenyewe ni shule ya Kiislamu, ni seminary school. Pamoja na elimu pia tunatoa malezi watoto ambao wanapatikana hapa Al-Hikma, ambao wanamaliza hapa wengi ni wenye kuhifadhi Qur'an, lakini pia wamepata malezi mazuri, wana maadili na elimu ambayo wameipata kutoka kwa walimu hawa wa darasa la 7 ambao wamehitimu hivi punde ni ya kutosha. Hivyo ni watoe wasiwasi wale walimu wetu wa sekondari wa Al-Hikma Girls, Al-Hikma Boys. Watoto hawa wamefanya vizuri sana na ni product nzuri sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama ambavyo ulivyopata kujionea mwenyewe na kusikia pia, sisi kama Al-Hikma Foundation siku zote tunamweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele na kumtegemea, lakini pamoja na hayo pia na jitihada tunaziongeza zaidi, na pia tuna tabia ya kushukuru kidogo, kwani tumefundishwa katika Uislamu asiyeshukuru kidogo hawezi kushukuru hata kingi. Kwa maana hiyo sisi kuwa shule ya kwanza katika kata nzima, tunamshukuru sana Allah kwa hilo, kuwa ni shule ya tatu katika manispaa ya Temeke katika zile shule ambazo idadi ya watahiniwa wake huanzia 40 na kuendelea, sisi kuwa ni shule ya tatu kati ya shule 92, tunamshukuru sana Allah kwa hilo. Lakini pia kuwa shule ya 19 katika mkoa wa Dar es Salaam kati ya shule 459, lakini pia kuwa shule ya 159 katika taifa zima, bimaana kati ya shule 9929. Tunamshukuru sana Allah kwa hilo, lakini pia tunamshukuru Allah, wanafunzi wetu wote wamepata alama za A na B tu, hakuna aliyepata zaidi ya alama hizo. Shule yetu Al-Hikma Primary ipo Temeke, mtaa wa Yombo, Kikale na Pazi, bimaana maeneo haya ya Mwembe Yanga. Lakini pia kwa mawasiliano zaidi, kwa yule ambaye atahitaji ufafanuzi zaidi au msaada zaidi ya kutaka kuielewa Al-Hikma ni nini, au anataka kumleta mtoto wake, basi utapiga nambari hizi unazoziona kupitia katika runinga yako. Mwisho kabisa, Mlete mtoto wako katika shule ya Al-Hikma Nursery na Primary na Al-Hikma zote ili aje kupata elimu nzuri ya kimazingira, lakini pia na elimu ya dini. Yale mashindano makubwa mnayoona yanayofanywa na Al-HIKMA Foundation katika uwanja wa Taifa, tunao wanafunzi ambao wanasoma katika shule hizi na pia wanashiriki katika mashindano yale. Wito wangu kwa viongozi wangu, walimu wangu, mkuu wa shule, taaluma na wasaidizi wako na walimu wa darasa la 7, ongezeni juhudi. Ongezeni juhudi. Siku moja nasi tuje tupeperushe bendera ya Uislamu kupitia Al-Hikma, ikiwezekana tuwe shule ya kwanza katika mkoa wa Dar es Salaam au hata Tanzania nzima, na hakuna kinachoshindikana mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya juhudi. Naamini kabisa Waislamu hapo walipo wana furaha sana, maana Waislamu wamezoea kuona kuna zile senti senti siku zote ndio zinashika nafasi nzuri, lakini na sisi tupo na inshallah tutapambana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.